This man, Rigathi wa Gachagua, may God protect you on our behalf. Kama si Gachagua, kama si Gachagua, hey, hatujui tungekuwa wapi. Gachagua ameonyesha mfano wa kuwa kiongozi wa upinzani, mfano wa kuigwa. The guy is constant na anamaanisha chenye anasema. Consistency is opposing the government and is revealing the evil of the government. The guy hata akienda kwa press is not talking about we want a dialogue with the government. Hii stand yake ni moja: Ruto must go and Kenya must get a leadership. All the time Raila was calling for press conference. Anasema tunataka dialogue na serikali, tunataka wafanye hii, tunataka dialogue na serikali. Kumbe ni dialogue ya kuitana mkate nusu. Rigathi Gachagua has know that. Is consistently saying Ruto must go. If it's a dialogue, dialogue with the wananchi, waambie what you have done, what you are going to do for Kenyans and why you have failed. That's all. Rigathi Gachagua, you are the true leader of opposition. For all the things you have done for only 6 months, ime overshadow mambo Raila amefanya for 90 years amekuwa kwa serikali. Because Raila is always calling for dialogue with the government. Rigathi Gachagua hata mumuite wapi cannot. And thank God, Mungu anasema Mungu hawezi kupea mzigo huwezi beba. Kama Rigathi Gachagua, Raila na Ruto wangekuwa in the same packet, hatungewezana na hiyo mzigo, hakuna kenye tungefanya. Lakini Mungu akajua kwa watu wote, because the conman has been hiding behind us, akitudanganya, akitubeba ufala kwamba yeye ndio mtetezi wetu, kumbe anatetea tumbo yake. Rigathi Gachagua, you are a true definition of leadership.